Asante sana mtazamaji wa RTV moja kwa moja kutoka hapa KCC ama Kigali Convention Center, ambako tunazungumzia mkutano huu wa kimataifa kuhusu uwekezaji na uchumi katika bara hili la Afrika, hasa katika kanda za COMESA, Umoja wa Afrika Mashariki pamoja na SADC ambayo ni jumuiya ya kiuchumi ya kusini mwa bara la Afrika. Katika mkutano huu ambapo wadau katika sekta za maendeleo, uchumi na kadhalika wanakutana hapa kuweza kukutana vichwa, kuweza kupata kipi cha kufanya katika ushirikiano wa pamoja kuweza kusababisha maeneo yetu yaweze kupiga hatua, kwa sababu moja changamoto ambazo zimepatikana hapa ni kwamba bara la Afrika na kanda zake hizi nne ni kama halishirikiani katika kiuchumi, na badala yake Afrika nzima imekuwa ikishirikiana na mabara mengine. Katika kulichambua hili nina mgeni kutoka Tanzania, Mheshimiwa Clifford Tandari ambaye ni kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la uwekezaji Tanzania. Karibu mheshimiwa.
Asante sana Bwana Kalama.
Naam, labda nianze kwa kuuliza kwamba linapozungumziwa hili swala la ushirikiano mdogo katika uwekezaji miongoni mwa bara la Afrika, tukianza na hizi kanda tatu, kanda ya SADC, kanda ya EAC Afrika Mashariki pamoja na kanda ya COMESA kwa ujumla, unazungumzaje kama mdau ambaye anafanya kazi katika maeneo haya?
Kwanza nianze kuishukuru serikali ya Rwanda kwa kukubali kuandaa mkutano huu na kuwa mwenyeji wa mkutano pamoja na Rwanda Development Board na hii Global Investment Agency inayoshughulikia ya dunia kuandaa mkutano huu, kwamba unafanyika Afrika kwa mara ya kwanza, maana miaka yote imekuwa ikifanyika London. Kwa tunashukuru sana kwamba imefanyika Afrika na watu wengi wa Afrika tumeweza kuja kuhudhuria katika kikao hiki. Kwani jambo naishukuru sana serikali ya Mheshimiwa Rais Paul Kagame kwa kukubali kuwa mwenyeji wa mkutano huu. Cha pili, biashara baina ya nchi zetu hizi bado ni ndogo sana. Inaitwa intra African trade, iko chini ya 15%. Wakati tunafanya biashara sana na mataifa mengine. Tazama nchi zetu za Afrika Mashariki kwa maana EAC, COMESA na SADC. Jumla ziko nchi 26 ambazo zina idadi ya watu 620 milioni ambazo zina combined GDP ya dola za Kimarekani trilioni 2. Sasa tazama, huu ni uchumi mkubwa sana. Tayari ni nusu ya bara la Afrika. Sasa tukichangamsha uwekezaji na uendeshaji wa biashara baina ya mataifa yetu haya 26, tutakuwa wote kwa pamoja, kwa sababu biashara itaimarika, uwekezaji utaimarika na nchi zetu zitaenda mbele zaidi kuliko nchi fulani inafanya biashara na nchi za Ulaya, nchi fulani inafanya biashara na nchi za India na China. Sisi wenyewe kwa wenyewe, ambao ni soko kubwa, ambao hata kwa bidhaa zetu ambazo wajasiriamali wanaanzia hazijapata ubora mkubwa sana, lakini tunaweza kuuziana katika ukanda wetu.
Kabla hatujaenda katika swala la nini kinachokosekana, labda nikuulize, katika utangulizi umesema kwamba unashukuru kwamba mkutano huu kwa mara ya kwanza unafanyika katika eneo hili la Afrika Mashariki, mathalan katika Afrika, lakini katika Afrika Mashariki tumezoea kwamba utamaduni wake umekuwa ukifanyika kule London nchini Uingereza, ambao wadau wake hata si wa Uingereza lakini ni wa Afrika. Unahisi ni urahisi gani ambao mmeupata, ama unahisi labda ni faida gani ambayo nyie wadau katika masuala ya uwekezaji na kiuchumi ambao labda mtakuwa mmeupata baada labda mkutano huu kufanyika katika bara hili la Afrika?
Baada ya mkutano kufanyika, kwanza nchi zote 26 tumekuja tumewakilishwa hapa. Tukishawakilishwa hapa, kila nchi imekuja na taarifa zake za uwekezaji. Kwa sasa wawekezaji wanaotaka kuja kutafuta uwekezaji katika nchi zetu wanapata taarifa zote kutoka hapa kwetu tulipo, kuliko ambako ingefanyika kule, huenda wengine wetu tusingeweza kusafiri kwenda kule kutokana na ukubwa wa gharama. Lakini kwa vile kuwa ndani ya ukanda hapa, kwanza nauli ya kuja hapa ni nafuu, and then tunaweza kuleta watu wengi kuliko ambavyo ingefanyika mbali.
Kwa hivyo nirejee swali langu kwamba unahisi kipi ambacho kilikuwa mpaka leo kinakosekana kusiwepo na huu urahisi wa kuvuka nchi moja kutoka nchi moja kwenda nyingine, mwekezaji kwa mfano kutoka Tanzania kuja Rwanda, na iwe rahisi kwa Mtanzania kutoka kwa mfano Tanzania kwenda labda tuseme nchi labda kama Uchina kwa mfano, nchi kama labda Israel kwa mfano. Kwa nini unahisi labda kuna changamoto gani ambayo leo inawasumbua?
Kwanza mimi nahisi tulikuwa tunashindana kuvutia wawekezaji, lakini mimi nadhani sasa baada ya kushindana tushirikiane, kwamba tuite wawekezaji wote kama eneo letu lote, kwamba njoni mwekeze katika the Great Free Trade Area ambayo ina nchi za COMESA, ina nchi za SADC, na nchi za Afrika Mashariki.
Watu promote uwekezaji kwa pamoja katika nchi zetu zote 26 badala ya nchi moja moja. Kwanza inakuwa gharama kubwa.
Halafu kuna hili swala la mataifa 26 ambayo yameridhia ama imefikia makubaliano kuweza kushirikiana katika hizi kanda tatu, lakini mpaka leo ni mataifa nadhani kama sijakosea 17 ambayo yameridhia ule mkataba wa kuweza kushirikiana, na bado mataifa mengine kadhaa yani kama yanazidi kusuasua katika utekelezaji wa ama kupitisha mkataba wenyewe. Unahisi ni kwa sababu gani mataifa pengine bado yanavutavuta kidogo, hayapendi kuingia moja kwa moja katika mkataba wenyewe?
Nadhani baadhi ya mataifa yanaweza kuwa na hofu ambayo haipo. Fear of the unknowns. Yaani wana hofu kwamba labda tukiingia humu tutapoteza hiki na kile, tutapoteza, lakini manufaa ni makubwa ya kuingia katika hii kuliko kutokona. Huu mkataba ulisainiwa Misri pale mwaka jana. Lakini kwa kufuata principle of variable geometry ambayo iko katika mikataba mingi, kwamba wanakuwa tayari wao waanze, ambao wanachelewa watakuja kujiunga baadaye. Kwa hiyo nashauri kwamba mataifa ambayo yako tayari yenyewe yaanze na yaendelee, wengine watakapoona manufaa ndio watakuja. Hofu yangu wasije wakachelewa wakakuta wengine wameshapata manufaa makubwa kuliko wao watakavyokuja baadaye.
Turejee katika ushirikiano huu ambao tunauzungumzia. Kwa mfano, tunapokuja suala la uwekezaji, kuna hofu kwamba pengine wawekezaji wa kimataifa kutoka nje ya bara la Afrika ni kama kidogo wanasikilizwa zaidi kuliko wawekezaji wazawa. Hilo pengine kama mtu mdau katika eneo hili, pengine ni kwa kiwango gani labda limekuwa labda likiwaathiri ninyi wawekezaji wa ndani?
Kwa sisi kwa mfano, hiyo kauli sio sahihi. Kwetu sisi pale Tanzania, nusu ya miradi ni ya wazao wenyewe. Robo ya miradi ni ya wazawa, ni ya ubia wa wazawa na wageni. Robo tu ya miradi ndio wageni. Kwa kwetu sisi wazawa wenyeji ndio na miradi mingi kuliko watu kutoka nje. Na tunaendelea kuhamasisha wajiandikishe zaidi na miradi yetu kwa kadri inavyowezekana.
Tukirejea mwisho katika mazungumzo yetu ya kwa lugha ya Kiswahili, kuna hili swala ambalo Rais Paul Kagame amelizungumzia kwamba katika bara hili la Afrika kinachokosekana si mtaji, si ujuzi, si rasilimali. Kinachokosekana ni watu kubadili fikira katika swala zima la matumizi ya muda, kwamba linapokuja swala la muda ni kama Waafrika hawalijui hilo.
Ni kweli.
Ni kwa kiasi gani pengine hilo limekuwa likiathiri utendaji kazi wa ushirikiano katika si Tanzania peke yake, lakini katika hizi nchi za ukanda huu kwa mfano?
Ni kweli swala la muda, unajua muda uko upande wetu, inabidi tukimbie. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema wakati wengine wanatembea, sisi inabidi tukimbie ili tuweze kwenda kasi zaidi kwenye maendeleo. Sasa unaweza kuta wengine nchi zingine wanafanya uchambuzi sana ili wajiridhishe ndio waende hatua inayofuata. Lakini nadhani tukishachambua na kuelewa, basi tufanye maamuzi haraka alafu tuende hatua inayofuata. Kwa sababu kuchelewa sana nako kunachelewesha miradi. Na ili tuendelee inabidi tuwe watumwa wa saa kwa kweli. Na muunga mkono President Kagame alivyosema kwamba muda una thamani, sio kwamba muda hauna thamani, muda una thamani. Kwa hiyo na sisi Waafrika tuendelee tuwe watumwa wa saa, kwamba saa sasa ndio tuongoze, sio sisi tuiongoze saa, ila saa, wakati na muda ndio vituongoze ili tukimbizane tuweze kufanya maendeleo haraka zaidi.
Katika hili nani wa kulaumiwa? Kwa sababu kuna serikali ambao ni watunga sera, lakini kuna vile vile wananchi na wawekezaji ambao ni watekelezaji wa sera zenyewe za serikali. Sasa katika hili nani wa kulaumiwa kwa mfano? Tatizo liko wapi?
Nadhani tusimlaumu yeyote kwa sasa, ila tuanze ukurasa mpya kwamba wote sasa tuchangamkie fursa hizi.
Kwa hivyo wote mnakubali changamoto kwamba serikali pengine zinasuasua katika utekelezaji wa kutoa adhabu labda kwa wale ambao wanavutavuta vile vile, lakini vile vile na wadau na wenyewe wana matatizo, si ndio?
Yes. Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Kwa mfano Mheshimiwa Rais Kagame amezungumza kitu kizuri sana. Akasema tuanzishe financial penalties.
Adhabu kwa watu ambao.
Adhabu za kifedha kwa wale watu wanaochelewesha, ambayo ni wazo zuri sana kwamba sasa mataifa yetu tukiona hili mtu amepewa mradi, huu mradi huo umekamilika ndani ya mwaka mmoja, yeye anachelewa, alipe sasa adhabu ya kifedha kwa kuchelewesha mradi. Na itaongeza uchangamfu na watu kuthamini muda na kwenda kwa kasi zaidi.
Na mtazamaji, na ni kwa kauli hiyo ya kuweza kubadili fikra, kuweza kuweka sheria za kuwaadhibu wale ambao wanavutavuta miguu, wale wanaosuasua katika utekelezaji wa mikataba mbalimbali ambayo kwa namna moja ama nyingine inagharimu maisha ya wananchi ambao ndio wahitaji wakuu wa hizi sekta ambazo zinakuwa zinawekwa na serikali na wadau mbalimbali. Nilikuwa nikizungumza na Mheshimiwa Clifford Tandari ambaye ni kaimu mkurugenzi mkuu wa Kituo cha uwekezaji kule nchini Tanzania, ambaye alikuwa akitupatia mawili matatu kuhusu kikao hiki cha Kigali na pengine ambalo wananchi wa kawaida waweze kutegemea katika kikao hiki. Moja kwa moja, jina langu naitwa Silvanus Karemera na kutakia utazamaji mwema wa makala zinazofuata za RTV. Kwaherini kwa sasa.